Francis Stolla ni wakili wa kujitegemea ambaye anafanya kazi za uwakili Tanzania bara, na nipo hapa kama mtoa mada kwa watu walioalikwa kwenye mdahalo huu wa mambo ya katiba na mchakato wa kupata katiba mpya. Mambo makubwa ambayo tunayazungumza leo ni katiba yenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina vipengele gani vizuri na vingine ambavyo labda ni changamoto ambavyo washiriki wangependa kutoa maoni kwamba katika katiba mpya iwe na vipengele gani mbadala. Tumezungumza mambo machache kama juu ya muundo wa muungano kwamba uwe namna gani, kama ulivyo sasa kwenye katiba mpya uwe namna gani. Tumezungumza juu ya madaraka ya rais kwamba ni makubwa na kama madaraka hayo yanapaswa yapunguzwe au namna gani katika ufanisi wa utoaji huduma katika jamii. Na pia tunazungumza juu ya mchakato wenyewe wa kupata katiba mpya ambao ulianza tangu mwaka 2011 ambapo sheria ilitungwa ya mapitio ya katiba na ikaundwa tume ya mapitio ya katiba iliyoongozwa na Mheshimiwa Jaji Warioba, ikatoa rasimu ya katiba na rasimu ile ikapelekwa kwa rais, rais akaunda bunge la katiba nalo likajadili na kupata katiba pendekezwa. Kilichobaki ilikuwa ni kuitisha mkutano au wa uchaguzi wa wananchi kupiga kura kama hiyo katiba pendekezwa ipite au isipite, kitu ambacho hakikufanyika. Sasa kwa sababu bado kuna umuhimu wa kupata katiba mpya, ndio maoni ya wananchi yakusanywe. Wananchi wana maoni gani kwamba tuanze wapi kutokea hapa ili kukamilisha ule mchakato wa kupata katiba mpya ambayo inatokana na maoni ya wananchi na wadau mbalimbali. Kwa katiba ya sasa inazo ibara nyingi, lakini tukichagua kuzungumza juu ya sehemu ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, kuna ibara namba 1 mpaka namba 11. Sasa katika ibara hizi zimezungumza juu ya haki za watu, ikiwa ni pamoja na haki ya kupata elimu, haki ya kufanya kazi, haki ya watu kutunzwa uzeeni au wanapokuwa hawana kipato. Zote hizo zimetamkwa kwamba wananchi wanazo haki hizo. Na pia ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka bayana kwamba mamlaka zote za nchi chanzo chake ni wananchi. Lakini sasa ibara ya 7 ibara ndogo ya pili inasema yote hayo yaliyotamkwa katika hiyo sehemu ya kwanza, yaani kutoka ibara ya kwanza mpaka ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayatatiliwa nguvu ya kisheria na mahakama yoyote hapa nchini. Sasa changamoto ndio inakuja, kama haki imetamkwa, kwa nini mtu asipiganie mahakamani? Je, kipengele kama hicho kiendelee kuwepo au kibadilike, kwamba ukitamkiwa haki basi unaweza kwenda kuipigania mahakamani kama imekiukwa ili uipate? Sasa haya ni mambo ambayo yanahitaji maoni ya wananchi.
Kwa majina naitwa Victor Mbuligwe, ni afisa miradi wa Tanganyika Law Society. Leo hii tuko hapa kwenye swala la mchakato wa kupata katiba mpya ya Tanzania. Tuko na vijana, tuko na kundi la vijana ambao tumewaalika kwa ajili ya kuwapitisha kwenye huu mchakato, kuwapa uelewa na kuwasaidia waweze kuelewa huu mchakato wa kupata katiba mpya ukoje. Tumeita kundi la vijana kwa sababu kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 vijana wana form asilimia 34.5 ya wananchi wote wa Tanzania. Sasa ni approximately milioni 21 na kujumlisha jumlisha. Hili ni kundi kubwa sana ambalo tunafikiri ni muhimu sana likawa shirikishi kwenye masuala yote ambayo yanatengeneza mustakabali wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho ni kikubwa kinachotengeneza mustakabali wa Tanzania ni katiba ya Tanzania. Na katiba ya Tanzania Ya mwaka 1977 iko na mapungufu ndani yake, na ndio maana kulikuwa na mchakato wa kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya. Sasa kupitia huo mchakato wa kupata katiba mpya, kuna kipindi ulikwama mwaka 2014, umekwama kwenye bunge maalum la katiba. Sasa hivi serikali ina nia dhati ya kufufua ule mchakato. Sasa katika kuhuisha huo mchakato, sisi kama TLS tunayakusanya haya makundi tofauti tofauti ili kupata maoni yao, ni kitu gani ambacho wanafikiri kinaweza kuwepo kwenye katiba yetu hiyo mpya ambayo tunaitarajia. Ukiangalia leo tuko na vijana, na vijana wengi waliopo leo hawakuwepo kwenye umri huo kipindi kile ambacho Tume ya Warioba ilikuwa inachukua maoni. Kwa hiyo leo hii tunakusanya ili tupate angalau maoni ambayo hata wao ambao hawakutoa maoni kipindi kile wanaweza kuyatoa na yakasikika, na sisi tutayawasilisha kwenye mamlaka husika.
Kwa majina yangu naitwa Karen Jeremia Jafet, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Siku ya leo tumejifunza kuhusu katiba, lakini pia tumejifunza kuhusu swala zima la uchanganuo wa katiba mpya. Kwenye katiba ambayo tuko nayo kwa sasa hivi kuna baadhi ya mapungufu ambayo yanaonekana, na mapungufu hayo yanaweza kusababisha baadhi ya watu kukosa haki zao. Kwa mfano tumejifunza kwenye ibara namba 7, kuna baadhi ya haki, kwa mfano haki ya elimu. Mtu ukikosa haki ya elimu, ukienda kushtaki mahakamani, mahakama inakuwa haina mamlaka ya kuchanganua hilo jambo. Kwa hiyo tukifanya mchanganuo wa katiba mpya itatusaidia kuweka vizuri baadhi ya mambo kama hayo.
Kwa majina naitwa Thomas Alfred Liapa, ni law school candidate cohort ya 37, lakini pia ni candidate wa masters Dar es Salaam Tumaini University, LLM in ADR. Nimefurahi kufika hapa leo na kuhudhuria katika mjadala huu wa katiba. Tumeangalia umuhimu wa katiba, lakini pia mapungufu ambayo yapo kwenye katiba yetu na ni kwa nini tunahitaji katiba mpya kwa sasa. Kuna vifungu au ibara kwa neno la kitaaluma ambavyo kimsingi naweza kusema vimepitwa na wakati, na ukiangalia kwa maendeleo ya sasa na uhitaji wa watu kuhusiana na katiba ambayo inawa guide, tunahitaji kweli katiba mpya kwa misingi hiyo. Kwa mfano tumeangalia kuna vifungu ambavyo vipo kwenye katiba vinasema kwamba kama kuna sheria nyingine yoyote itakuwa inakinzana na katiba, basi sheria hiyo itakuwa ni batili. Na tunaona kuna sheria ambazo vifungu vyake kimsingi vinakiuka au vinakinzana na katiba, lakini bado vinaendelea kuprevail. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaona bado consistency au efficacy ya constitution yetu bado kidogo inakuwa ndogo, na ndio maana tunasema tunahitaji katiba mpya kwa sasa.
Mfano huo ni upi ambapo vinakinzana na katiba?
Kwa mfano kuna sheria ya Criminal Procedure Act ambayo inazuia kutoa dhamana, na dhamana ni issue ya kikatiba ambayo kila mtu anapenda, anaamini kila mtu anaweza kupewa dhamana. Sasa kuna vifungu ambavyo vipo kwenye Criminal Procedure Act vinabana kuhusiana na kupewa dhamana, wanaviita non-bailable offenses. Kuna offenses ambazo ukicommit mtu huwezi kupewa dhamana, lakini katiba yetu inatambua kwamba dhamana ni jambo la kikatiba. Kwa hiyo kuna sheria kimsingi ambazo vinapinzana na hivyo na katiba yetu. Kweli kweli, kwa mfano kama Tume Huru ya Uchaguzi, hiyo Independent National Electoral Commission, wanasema ni inatakiwa iwe huru, lakini ukiangalia chimbuko la tume hiyo ni kwamba inachaguliwa na rais. Sasa unapata question marks kwamba hiyo tume inaweza kweli kuwa huru kama ni inachaguliwa na mtu fulani. Ni maswali ambayo yapo na yanaibuka kutokana na katiba na jinsi mchakato mzima wa kuchagua hiyo tume unavyoendelea, of which ni sababu mojawapo ya kwa nini tunahitaji katiba mpya kubadilisha mambo hayo.